Kule mbinguni tutamuona Musa, kule mbinguni tutamuona Mesia, kule mbinguni tutamuona Ibrahimu, kule mbinguni, eh, mbinguni, oh, kule mbinguni, eh, mbinguni. Kule mbinguni tutamuona na Yesu, kule mbinguni tutamuona Mesaya, kule mbinguni tutamuona na Musa, kule mbinguni tutamuona Yakobo, kule mbinguni tutamuona Enoko, kule mbinguni, eh, mbinguni, oh, kule mbinguni, eh, mbinguni. Kule mbinguni tutamuona Elia, kule mbinguni tutamuona Joshua, kule mbinguni tutamuona Samsoni, kule mbinguni tutamuona Ibrahimu, kule mbinguni, eh, mbinguni, oh, kule mbinguni, eh, kule mbinguni. Ha! Kule mbinguni tutamuona Elisha, kule mbinguni tutamuona Eliya, kule mbinguni tutamuona Enoko, kule mbinguni tutamuona Mesaya, kule mbinguni, eh, mbinguni, oh, kule mbinguni, eh, kule mbinguni, oh, kule mbinguni, oh, kule mbinguni, oh, kule mbinguni, eh, mbinguni, oh, kule mbinguni, eh, kule mbinguni.
Mwokozi wangu
Alinikomboa kwa damu.
Yesu ni mwana wa Mungu, aliniokoa dhambini, ikawa kunikaa ndani, aliponifia mti. Yesu ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu wangu Yesu Mwokozi wangu, aliponifia mti. Yesu ni mwana wa Mungu. Damu ya Yesu ya thamani huniokoa makosani, huniendesha wokovu. Yesu ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Yesu Kristo Mwokozi wangu, huniendesha wokovuni, mwana wa Mungu. Hicho kijito cha gharama, leo jivike kwa kuzama, kwake uone uzima. Yesu ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana Uzima. Yesu ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Yesu Baba Mwokozi wangu, kwake uone uzima. Kristo ni mwana wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya ukombozi uliotupa kupitia mwana wa Yesu Kristo aliyeikabili msalaba, msalaba wa aibu, akateswa mateso mengi, akasulubiwa, akafa, akafufuka. Tunapoendelea kukushukuru kwa sababu ya zawadi hiyo ya ukombozi, Baba, tunatafakari uwezo wako na nguvu zako, ya kwamba wewe ni Mungu yasiyowezekana. Hata yale kwa akili za kibinadamu ambayo tumeona haikuwezekana, lakini Mungu unaweza. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake na watu wengine katika Mathayo 19 mstari wa 26 ya kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Tupe kukujua Baba, tupe kukutukuza, tupe kukuinua, kwa sababu wewe ni Mungu na hujawahi kushindwa. Na ndipo Ayubu akasema katika Ayubu 42, hakika ya kwamba waweza kutenda mambo yote, wala mapenzi yako na makusudi yako hayawezi uleke, na kile ulichokusudia ndicho kitakachotimia. Ee Bwana majeshi, asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza neno lako, tunainua mikono yetu, tunainua nafsi zetu kukushukuru kwa sababu ya uzima na neema ambayo Bwana umeachilia, baraka zako na neema na heshima uliotuheshimisha Bwana. Maana ni saa hii tunashuka chini ili uinuliwe Bwana, akili zetu zipate kupokea maarifa, zipate kupokea nguvu, zipate kupokea uwezo wa kulielewa neno lako, maana hata wanafunzi wako uliwafungua fahamu zao ili wapate kupata kuelewa na kufahamu maandiko. Roho Mtakatifu, Roho hekima, Roho nguvu, Roho uweza ashuke ndani yetu apate kutuhudumia siku ya leo, mwezi wa 5 tarehe 10. E Bwana, tunahitaji neema mpya, tunahitaji nguvu yako, tunahitaji ujazo wako na uwezo utokao juu, sawa sawa na kitabu kile cha Mithali 4. Maana umetukumbusha, unasema ukimpenda naye atakupenda, ukimfadhili, ukimpokea naye atakufadhili, naye atakubariki. E Bwana, ukapate kutubariki katika kujifunza kwetu, ukapate kutuongoza katika kujifunza kwetu, ili tuwe wana kamili, maana mwana ni mrithi arithiwe pamoja nawe. E mfalme wangu na Mungu wangu, asubuhi ya leo tamalaki, tamalaki na uwezo wako, tamalaki na utukufu wako, tamalaki na jeshi lako. Maana watoto wako tuko hapa, tunahitaji kusikia toka kwako juu Bwana, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Saa hii tawala, tamalaki na utufundishe hekima yako, maarifa yako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru, amen. Amen. Isikie sauti ya mtu aliyekombolewa akisema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni wakati mwingine ambao Mungu ametupa mtu akapate kulisikiliza neno la Mungu lenye uzima. Haleluya. Tumekuwa na somo lenye kichwa kinachosema Trust God of Impossible, mtumaini Mungu wa yasiyowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka tukaangalie, bado tuko kwenye somo hilo, lakini katika kipengele kinachosema tambua tabia za Mungu. Tambua tabia za nani? Za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ili upate kumtumaini Mungu, ili upate kumtegemea Mungu, ili Mungu apate kujidhihirisha, kuna vitu ambavyo lazima utambue Mungu anasimama kwenye kanuni zake. Tunaposema Mungu ni mwaminifu, hakika ni mwaminifu. Tunaposema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, maana yake amejifunika na vazi la uaminifu wake na nguvu zake na uaminifu na utukufu wake. Kwa hiyo siku ya leo tunajifunza somo linalotupa kumtambua Mungu yasiyowezekana na tabia zake na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema Mungu ni mtakatifu, Basi maana yake kuna vitu lazima ujichunguze ili unapomwendea Mungu ambaye ni mtakatifu uweze kuelewa kanuni zake, uweze kuelewa mikakati yake. Tulijiangalia kitabu kile cha Yeremia alipotuambia ninajua mawazo ninayowazia, Yeremia 29, tulipokuwa tukiangalia kwenye ile somo la kusema mtumaini Bwana na uwe imara wakati unasubiri ahadi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunaangalia sehemu inayosema tambua tabia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tabia zitakusaidia kukuelekeza vile ambavyo unapaswa kufanya. Alafu tukimaliza hivi, kuna somo lingine Roho Mtakatifu ametupa ambalo itakuwa ndio hitimisho la somo hili, na tutakuwa na wakati wa maombi ili Mungu akapate kutimiza. Haleluya. Tutakuwa na somo linalosema nguvu ya maombi. Tutaangalia aina 7 ya maombi ambayo ukishazingatia haya yote ambayo tumeangalia na ukaomba sawa sana yale maombi, mbingu lazima ikusikie. Haleluya. Hata kama wachawi walikufunga katika agano lolote, utakapomaliza yale maombi yako karibu maombi 10. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo sitafundisha huko, lakini nataka uelewe kwamba Mungu ametupa somo hili kwa dira ili tusaidie, ili tuwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema nawapenda wanipendao, wanitafuta. Nakumbuka kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni kwamba mtakeni Bwana, utafuteni nini? Uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko kwenye dreli ambayo bado tunatafuta nguvu za nini? Za Mungu. Na katika kutafuta hizo nguvu lazima tumjue kwanza Mungu, kwa sababu amesema tafuteni kwanza nini? Ufalme. Na katika ufalme kuna haki, katika ufalme kuna baraka, katika ufalme kuna wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikakupa kichwa cha somo tulioanzia kuanzia tulivyoanza mwezi huu ya kwamba mtumaini Mungu yasiyowezekana. Na tumeenda tukaangalia vipengele vingi katikati ya wiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi uwe na daftari lako, kwa sababu ni somo la mfululizo litakalokupa dira ya mwelekeo wa maisha katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema somo la leo ni nani? Tambua au elewa tabia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuseme kutambua karata? Karata ndio zile tabia. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mtakatifu, lakini hawezi kuvunja sheria yake ili aje akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali kwa gharama kumfuata, kujikana ili awe Mungu wako. Anasema basi iweni watakatifu kwa maana mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Kwa nini anawaambia Waisraeli? Anasema ili nikusaidie, basi lazima ujitoe katika uchafu, katika uovu, katika dhambi, ili mimi Mungu, kwa sababu shetani anachokufunga nacho ni ile hatia. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Mungu akija hawezi kukuokoa mpaka ukubali mwenyewe uokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Maana yake Mungu, kwa sababu umekubali kumtegemea yeye na kuziacha njia zako. Anasema katika kitabu kile cha Yakobo, anasema karibieni nani? Mungu. Kwanza anasema mpingeni shetani, alafu mkaribieni nani? Mungu. Kwamba huwezi kuwa njia mbili. Huwezi kusema naenda leo kwa shetani alafu katarajia wema wa Mungu kesho. No. Mungu hajichanganyi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mtakatifu. Kama umesimama na Mungu, simama na Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Sifa ya Mungu ni Mungu mtakatifu na wa haki. Andika. Sifa ya kwanza ya Mungu ni Mungu mtakatifu na wa haki. Zaburi ya 11 mstari wa 7 Andika hiyo, itakusaidia. Zaburi ya 11 mstari wa 7 na kitabu cha Kutoka 3:5 hadi 7. Kutoka 3:5 hadi 7. Amen. Lakini pia kitabu cha Kumbukumbu la Torati tutasoma sura mbili hapo. Kuna kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10 kuanzia mstari wa 12 hadi pale mstari wa 20. Haleluya. Na kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati kwenye pointi hiyo moja tu, 11 hadi mstari wa 4. Amen. Kwa hiyo wakati unajiandaa kusoma, acha nikusomee Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 12 hadi pale mtakapoishia mstari wa 19. Haleluya. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria ninazokuamuru leo, upate heri, upate uheri. Tazama, mbingu ni mali ya Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Tena Bwana awafurahia baba zako na kuwapenda, akawachagua wazao wao baada yao, na ninyi zaidi ya mataifa yote kama hivi leo. Basi zitahirini gomvi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea uso za watu, wala hakubali rushwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwafanyia yatima na mjane hukumu za haki, na kumpenda mgeni akimpa chakula na mavazi. 19. Basi mpendeni mgeni, kwa sababu nanyi wenyewe mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mche Bwana Mungu wako, mtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Haleluya. 21. Yeye ndiye fahari yako na yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo haya makubwa ya kutisha uliyoyaona kwa macho yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatoa sheria, kanuni, mikakati ya taifa la Israeli kutembea kwazo, kwa sababu anasema mimi Mungu nitatembea kwenye sheria, haki na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Kwa hiyo sifa ya Mungu ni mtakatifu sana, hatuwezi kumpima kwa viwango, na ni moto ulao, kama tunavyoona jua tu hapo, na tunaambiwa iko zaidi ya kilomita milioni sijui ngapi, na bado tunapata jua na tunaweza kuona kuna wakati jua inawaka sana mpaka tunahisi kama jua limeshuka. Tunaambiwa ni moto ulao, maana yake unaweza hata jua likishuka sana karibu na sisi bado haikuti uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Mungu ni Mungu mtakatifu na wa haki, ili tuweze kupokea kwake, tuweze kurithi baraka zake, tuweze kulindwa na yeye, tuweze kufadhiliwa na yeye, lazima tukubali kuenenda katika kanuni, sheria anayetuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Mungu awe msaada wako, awe kimbilio lako, awe mtetezi wako, awe jemedari wako. Maana tumejifunza juzi tukasema Mungu ni shujaa nani? Jemedari wa vita. Maana yake nini? Ana nguvu zote, Kuliko Marekani, kuliko Mrusi, kuliko Mchina tunayosema ndio super power nation. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akiamua kuteketeza dunia anaweza akatumia kitu chochote. Anaweza akatumia majira aliyoumba. Anaweza akapiga radi tu. Kama aliweza kuwatetea wana wa Israeli, alishusha barafu, aliwateketeza wanajeshi wale walioenda kulivamia taifa la Israeli. Barafu tu. Mchana kweupe barafu inashushwa tu. Anaweza akatumia kitu chochote kwa sababu ni jemedari wa nini? Wa vita. Hata sisimizi tu. Kuna historia katika hadithi fulani kwenye kitabu cha Mwanzo, mtu mmoja alijiona ana fahari kabisa, akataka kushindana na Mungu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini Mungu alitumia mbu tu. Mbu. Hajatumia jeshi kubwa, mbu tu. Njia za Mungu ni njia za ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatupa, anasema tazama mbingu ni mali yangu. Maana yake kilichoko mbinguni anaweza akakitumia, kilichoko kwenye ardhi anaweza akakitumia, aidha kukubariki au kukuadhibu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Anaweza akafanya nini? Kutumia chochote atakacho, kwa sababu vyote ni vyake, including mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu wa yasiyowezekana anaweza akatumia chochote kwa kuviamuru vikupate kama baraka au kukufundisha au kukuadhibu, kwa sababu Mungu anawadhibu wapendao pia. Haleluya.
Amen.
Kwa ukija kwa Mungu usitarajie tu baraka. Kuna wakati mwingine tulisoma hilo somo, anasema kuna majira yaliyoamuriwa kwa kila binadamu. Mimi sitakwambia utabarikiwa tu Januari mpaka Desemba. Kuna wakati unapitishwa, kuimarishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayekwambia utabarikiwa Januari mpaka Desemba, huyo hajajua kanuni kamili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati wa kujaribiwa, kuna wakati wa kuinuliwa, kuna wakati wa kupiganiwa na kuna wakati wa kusimama kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sifa ya Mungu ni Mungu mwaminifu na ni mtakatifu. Ni Mungu wa haki. Tumesema ni Mungu mtakatifu na ni Mungu wa haki. Kumbukumbu la Torati hiyo sura ya 11 nitataka mnisomee, lakini tukasome Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 4. Tuko kwenye pointi ya kwanza. Naweza nisimalize zote, lakini tutasoma zote mpaka tumalize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ndio tutaingia kwenye hiyo maombi. Haleluya.
Amen.
Maombi 10 ambayo ukizingatia hakuna kitakachokuzuia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwenye eneo la maombi jipange, maana ikawa ni maombi ya kufunga na kuomba. Amen. Tutaenda kuhakikisha hakuna lango lolote lililobaki ambaye adui anaweza akatumia. Amen.
Amen.
Tulijifunza aina za malango. Wangapi wanakumbuka? Nakumbuka malango yote? Kwa hiyo tutahakikisha kila lango tumeifungua, tumeisafisha, alafu tunaachilia Mungu amiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huenda wazazi wako walikumilikisha kwenye miungu ikamiliki lango lako la uchumi. Wamisri walikuwa na aina miungu mingi. Walikuwa na miungu nyoka, na ndio maana Farao alivaa nyoka pale juu. Kuna aliyehusika na uzazi, kuna aliyehusika na mvua, kuna aliyehusika na hivi. Hivyo vyote Mungu anaposema mimi ni Mungu wa miungu, maana yake anajua kuna miungu, lakini hakuna miungu inayemzidi Mungu wa Israeli. Haleluya. Anasema mimi ni Bwana wa mabwana. Maana yake anasema anajua kuna mibwana kule, kuna bwana wa anga au wa ardhi. Anaweza akawa anatawala anga lako, lakini tutakapomwita Bwana wa mabwana amiliki, na atakapokuta lango lako umemkabidhi, hakika Mungu atashuka kukupigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu hashei utukufu, hashiriki utukufu na miungu. Aidha ukubali yeye au uende njia ya pili. Yesu atusaidie. Ni mtakatifu sana. Anasema tena yeye ni Mungu. Anasema, nitarudia mstari wa 16. Zitairini gomvi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia neno Mungu mkuu, maana yake kuna vimiungu miungu vinaweza vikafanya miujiza miujiza, lakini haviwezi vikamkuta Mungu mkuu. Haleluya! Hata vikifanya ishara. Nilipokuwa katika taifa la Nigeria, nimeenda kufundisha semina watumishi. Baada ya semina tukawa na maombi na baadhi ya wachungaji. Tulienda mlimani huko, wakawa wananiambia huku kuna miungu fulani, kuna miungu fulani, kuna miungu, wakanionyesha, na kuna wenzetu kule kama wanaabudu hiyo miungu wanachora. Kwa nikawa naangalia nikashangaa kwamba Mungu ni Mungu juu ya miungu yote. Bwana Yesu asifiwe. Na amethibitisha ni Mungu mkuu, ili upate kuchagua, ili upate kuambatana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yoshua alivyoambia, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Maana wana wa Israeli walivyovuka Yordani na kuingia nchi ya ahadi, wakaanza kusahau Mungu aliowatoa toka Misri, wakasahau yale mapigo mangapi? Mapigo 10. Lakini wengi wao walikuwa ni watoto, kwa hiyo wasingejua, lakini waliambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapo Mungu anawakumbusha, hii ni kumbukumbu, maana yake aliwakumbusha. Hapo ni kizazi kipya Mungu anaongea nao. Ukisikia Kumbukumbu la Torati, maana yake yale ambayo Mungu alikuwa ameshakuambia. Kwa hiyo Musa anarudia kuwakumbusha agano. Haleluya. Na ndio maana akawaambia, mimi ni Mungu, msiwe na mioyo migumu, usiwe na moyo wa kutokuamini, usiwe na moyo wa kiburi, usiwe na moyo wa majivuno, usiwe na moyo wa kutokusamehe, usiwe na moyo. Ndio wanasema na nitairini gomvi za nini? Za mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kutokuamini ni sawasawa na mtu nani? Anasema wasioamini, waovu, wachawi, washirikina, wazinzi hawataurithi nini? Ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha jinsi alivyo. Twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 na ngapi? 32 mstari wa 4. Jiandae kusoma ile Zaburi ya 11. Alafu tutoke point ya kwanza. Amen. Amen. 32 mstari wa ngapi? Mungu anasema, nitakusomea wewe, jiandae kusoma Zaburi na ile kitabu cha Isaya 6:3. Amen. Biblia inasema neno hili katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 4, yeye ni mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu. Sijui kama sijamalizia. Yeye ndiye mwenye haki na adili. Tabia za nani? Tabia za nani? Kwa hiyo Mungu hapokei rushwa. Maana yake ukiutenda haki utapokea nini? Ukitenda uovu utapokea nini? Maana Biblia inasema Mungu hadhihakiwi, apandacho. Bwana Yesu asifiwe. Apandacho mtu ndicho utakachovuna. Anasema yeye ni mwamba. Maana yake unapomtumaini na kumtegemea na kuwa na uaminifu na utakatifu na kusimama kwenye haki, Mungu atakuonekania, atakuwa mwamba wako, atakuwa nguvu yako, atakuwa tegemeo lako, atakuwa uwezo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema yeye ni mwamba, alafu anasema kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Kumbuka pointi ya kwanza, Mungu ni mtakatifu na wa haki. Ni mtakatifu na wa haki. Alafu pointi nyingine ambayo imeturahisishia sasa, kwa sababu tulikuwa kwenye pointi nyingine ambayo inasema uaminifu, hapo kwenye hii mstari inaingia hapo pia. Anasema Mungu wa uaminifu asiye na uovu. Maana yake hiyo itakusaidia kwenye pointi ya baadaye, kwa sababu ni pointi ya tatu kwamba Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo anasema asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Haleluya.
Amen.
Kwenye pointi hii ya kwanza, Mungu ni mtakatifu na wa haki. Tusome hiyo Isaya 6 mstari wa 3, Zaburi ya 11 mstari wa 7. Tumeelewa kitu hapo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pointi ya kwanza bado, sijaenda pointi ya pili. Nafundisha ili upate kuelewa. Hata kama nitaishia pointi tatu leo, lakini uelewe, kwa sababu tunamtafuta Mungu yasiyowezekana. Yale ambayo kwa wanadamu, kwa akili, kwa nguvu, kwa uwezo haiwezekani. Biblia inasema kwa yote kwa Mungu yanafanya nini? Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Isaya 6:3 anasemaje?
Isaya 6:3.
Ndio.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Wakaitana kila mtu na mwenzake wapate kumwadhimisha Mungu aliye mtakatifu. Wakasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wamerudia mara ngapi?
Mara tatu.
Kwa nini? Wanatambua utakatifu wa Mungu katika utatu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wakasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Alafu wakasemaje? Mbingu na nchi zimejaa utukufu Ehe.
wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake.
Na misingi ya nini?
Vizingiti.
Vizingiti vya msingi wa dunia ukatikisika kwa sababu ya Sauti ya Mungu.
sauti yake.
Kama inaweza ikatikisa dunia yote, je, nguvu zake? Hiyo ni sauti tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi umewahi kumtafakari Mungu katika uwezo mkuu huo? Kama sauti tu inaitetemesha dunia, na nguvu zake je? Ni zaidi. Je, wachawi wanaweza wakakutikisa kiasi hicho mpaka Mungu asikupiganie? Maana ukiambiwa mchawi amekuja leo kwako kuanga, yaani unatetemeka, unakosa amani, wakati una Mungu anaweza kutikisa dunia kwa sauti. Kwa radi tu ya sauti dunia inatetemeka. Akishusha nguvu dunia inaweza ikateketea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikakwambia Mungu ni Mungu mkuu sana, mwenye nguvu na mwenye kuogofya. Ni kwamba hatujawahi kumuona Mungu, ndio maana tunahisi tu kwamba Mungu ni kama mtu. Mungu sio mtu. Yaani utukufu aliomwachilia mwanadamu bado haiwezi kumfananisha Mungu na mwanadamu. Hivi vyote tunavyoviona wanadamu wanatengeneza, hiyo ni kasehemu kadogo sana ya utukufu wa Mungu ambaye Mungu aliachilia kwa mwanadamu.
Amen.
Tukiona ndege zikiruka juu, sijui makombora yale, sijui maroketi yanaenda mpaka mwezini, maana yake ni kaakili kadogo, ni kama vile umepewa kasehemu kadogo tu. Lakini unapomjua zaidi Mungu, Ayubu marafiki zake wakawa wanamwambia umjue sana nani? Mungu, ili uwe na amani. Maana yake mjue kanuni, mjue kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Umjue kiuaminifu, umjue Mungu kimaadili ili umwendee.
Amen.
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 Umjue na uweza wake.
Umjue na utukufu wake pia. Na ndio maana akasema mtakatifu, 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 mbingu na nchi zimejaa utukufu wake. Wanatambua uwezo wa Mungu alivyo mtakatifu sana. Haleluya! Mungu wetu ni mtakatifu sana. Tuweni watakatifu kwa gharama yoyote, tujikane, tujiepushe na dhambi yoyote itusongaye kwa upesi. Dhambi haina faida, ina hasara, lakini utakatifu ina faida. Utakatifu ina nini?
Faida.
Faida ya mwili na faida ya nini? Ya roho. Dhambi ina hasara ya mwili na ina hasara ya roho na mwili. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo tunapokubali kuchagua, tuchague njia sahihi, maana shetani kazi yake amekuja kuharibu, kuteketeza na kuchinja, lakini Yesu wa uzima amekuja kwanza ili tuwe na uzima, alafu tukisha kuwa na uzima tuokolewe, tukisha kuokolewa tupate uzima wa milele.
Amen.
Amen. Maana ni Mungu kamili aliyekamilika katika utakatifu na katika haki. Amen. Haleluya. Hiyo ni pointi ya kwanza. Mstari mwingine ile kitabu cha Zaburi. Haleluya.
Niendelee na Isaya au Zaburi?
Isaya tumeshatoka. Ulikuwa ni mstari wa tatu tu. Tuko sasa kitabu cha Zaburi. Bado tutaangalia pointi ya utakatifu na wa haki.
Zaburi ya 11:7.
Ndiyo.
Kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki.
Kwa kuwa Bwana ndiye mwenye nini?
Haki.
Haki.
Apenda matendo ya haki.
Anafanya nini?
Anapenda matendo ya haki.
Aha, anapenda matendo ya nini?
Ya haki.
Maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake anatuambia tu ili tumuone, ili tubarikiwe na yeye Mungu asiyowezekana, lazima tukubali na sisi matendo ya nini? Ya haki. Tujiepushe na dhuluma, tujiepushe na uovu, tujiepushe na unyang'anyi, tujiepushe na rushwa na kila pando la uovu. Maana nimesema utakatifu ina gharama, maana yake utabarikiwa, si ndio eh? Lakini dhambi ina hasara, ina hasara kiroho, ina hasara kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina hasara, lakini baraka ina faida kimwili na ina faida kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Mungu anasema chagueni hivi leo. Ukichagua utakatifu, umechagua njia ya uzima. Ukichagua uaminifu, umechagua njia ya heri, na neema ya Mungu itakuwa juu yako.
Amen.
Tambua tabia nani? Ya Mungu. Hiyo pointi ya kwanza. Alafu pointi sifa ya pili, Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Nimekuanzia pointi ya kwanza muhimu kwa sababu zote zinaweza zikatangulia, lakini kwa nini nikupe kwanza sifa ya utakatifu? Kwa sababu katika utakatifu wake akisimama hana upendeleo. Hana nini? Pendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya pili tunasema ni Mungu wa upendo na huruma. Hiyo inaendana hapo. Sasa kuna wakati anatusamehe, anaturehemu, lakini kwa sababu ya upendo wake. Haleluya. Lakini akisimama kwenye utakatifu, sauti yake tu inaweza ikatikisa dunia. Hiyo sauti tu. Haleluya.
Amen.
Pointi ya pili tumesema Mungu wa upendo na tumesemaje jamani?
Mungu wa upendo na huruma.
Sifa za Mungu. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8, Zaburi ya 103 mstari wa 8, Zaburi ya 145 mstari wa 9. Tarudia. Sababu tunaenda point hadi point. Haleluya. Haleluya.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake, wokovu wake kamili, zaidi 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 nifahamu Yesu, nijue pendo lake, wokovu wake kamili, zaidi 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 nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Waraka wa kwanza Yohana 4 mstari wa 8 inasema, yeye asiyempenda hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Haleluya. 10. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kwa kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ni nani? Pendo. Mungu ana upendo, ni sifa yake. Ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa upendo. Haleluya. Tunaona katika kitabu kile watoto wa Yesu walituambia katika Warumi 5:8 anasema tulipokuwa kwenye dhambi Kristo alikufa kwa ajili yetu. Maana yake anaonyesha upendo wa Mungu kwa ajili yetu. Haleluya. Haleluya. Mungu ni nani? Mungu ana upendo na huruma. Amejaa neema, Yesu amejaa neema. Amejaa neema, Yesu amejaa, amejaa, amejaa neema, amejaa neema, amejaa neema, Yesu amejaa neema, amejaa upendo, Yesu amejaa upendo, amejaa upendo, Yesu amejaa upendo, amejaa huruma, Yesu amejaa huruma, yeye amejaa huruma, Yesu ni wa upendo, ni wa upendo, Yesu ni wa upendo, ni wa upendo, Yesu ni wa upendo, wa huruma, ni wa huruma, Yesu ni wa huruma, ni wa huruma, Yesu ni wa huruma, ni wa upendo, Yesu ni wa upendo kweli,
Wa upendo Yesu ni wa upendo.
Wa huruma, wa huruma, Yesu ni wa huruma, Yesu ni wa huruma, Yesu ni wa huruma, wa upendo, wa upendo, Yesu ni wa upendo kweli.
Wa upendo Yesu ni wa upendo.
Amejaa, amejaa neema, Yesu amejaa neema, Baba
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Amen.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Yeye amejaa neema, Yesu amejaa neema, Yesu amejaa, Baba amejaa neema, amejaa neema, Yesu amejaa. Haleluya. Zaburi ya 103 mstari wa 8 anasema Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Haleluya. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa hapo jamani?
Amen.
Mungu asiyewezekana anatupenda, amejaa huruma, amejaa upendo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunamwelewa Baba yetu wa mbinguni alivyo. Amen. Kwa hiyo unapomwonyesha mtu njia, mwonyeshe njia sahihi ajue kuchagua. Haleluya.
Amen.
Ehe, tusome sasa na Zaburi ya 145 mstari wa 9, tutoke kwenye hiyo point. Ni gharama ya upendo ndio iliyomtoa Yesu mbinguni.
Zaburi ya 105
9. 145 mstari wa 9.
103.
Wa 8. Amen.
Amen.
Ehe, tusomee.
Zaburi ya 145 mstari wa 9.
Ndio.
Bwana ni mwema kwa watu wote.
Bwana ni nani?
Ni mwema,
Ni mwema kwa watu wote, uwe Masai, uwe Mpare, uwe Mwiraki, uwe Mhehe, uwe Mgogo, uwe Msambaa, Mnyakyusa, Mnyaturu, Mnyasanzu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfipa, makabila yote nimekutajia baadhi tu, uwe Mngoni na yote hayo. Mungu ni Mungu anayopenda watu wote,
Na rehema zake zi juu ya kizazi
na rehema zake zi juu ya vizazi. Amen.
Amen.
Vizazi vingapi? Vyote. Lakini Mungu anawapenda zaidi wale wanaompenda na kusimama kwenye haki. Amen.
Amen.
Anawapenda watu wote kwa sababu ni watu wake. Lakini kuna tofauti ya kuwa mwana na mtu wa Mungu. Ndio maana Mungu hataki hata umuonee, hata kama ukimkuta kichaa barabarani usiseme nitampiga kwa sababu ni kichaa. Jicho la Mungu liko juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au ukasema ni mtoto nitamtenda unayetenda, Mungu jicho lake liko juu yake. Maana Mungu aliwaumba watu wote kwa mfano na kwa sura yake. Amen.
Amen.
Na uaminifu wake na upendo wake uko juu ya watu wote. Na ndio maana sio kwamba Tanzania tu ni watakatifu sana, pamoja na yote yaliyotokea, bado Mungu ametupa rehema na mvua. Amen.
Amen.
Ningekuwa Mungu ningenyamazisha kwanza mvua kwa miaka, lakini bado Mungu ni mwingi wa nini? Wa rehema. Mkumbuke Daudi. Sauli alitenda, aliua kabila ambalo alikuweka nalo agano. Mvua ikaacha kunyesha kwa miaka kwa sababu ya agano lilivunjwa, na kwa sababu ni Mungu wa haki, Daudi akasimama kwa toba. Ndio maana nikasema tutamaliza eneo la maombi baadaye siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anamlilia Mungu kuangalia, mbona malango yangu yamefungwa? Mungu anakuambia ni kweli yamefungwa, si kwa sababu ya, sio kwa sababu yako, kwa sababu ya mtangulizi wako. Akasema Bwana alifanye nini? Kwa sababu ndio alisimama kwenye nafasi, ndio aliyesimama kwenye lango la kuwa kiongozi. Mungu akamwambia unatakiwa kufanya yaliyo haki. Yaliyo nini? Haki. Mungu akamwambia akauwe, lakini alipaswa kufanya yaliyo haki kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Haleluya. Kwa hiyo tusifurahi sana kama taifa, kwa sababu kazi ya Mungu ni Mungu wa haki. Tusiseme tumemaliza, lazima tuingie kwenye nini? Toba na rehema, ili Mungu anaposimama kwenye haki yake, haki yake itukumbuke katika rehema. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali damu iliwahi kumwaga mtu akabaki salama. No, mtu asikudanganye. Anasema apandacho ndicho atakachofanya nini? Atakachovuna. Ni Mungu mwaminifu sana, ni Mungu mtakatifu sana, ni Mungu wa kuogofya sana, ana huruma nyingi. Ndio maana hata mpaka sasa tunaishi, ndio maana hata sasa ametupa mvua. Amen. Lakini kwa haki akisimama ni wa haki. Hebu rudia mstari vizuri, Zaburi hiyo Ya 145 mstari wa 9. Haleluya. Haleluya.
Amen. Zaburi ya 145 mstari wa 9.
Eh.
Bwana ni mwema kwa watu wote.
Bwana ni mwema kwa watu.
Wote.
Nimetaja karibu makabila ngapi? 10 au 20? 10 tuseme. Ehe, lakini Tanzania tuna makabila zaidi ya 120. Amen.
Amen.
Kwa hiyo na wewe unaweza ukataja kabila lako kama sijataja. Nasema hata kama ni Masai, Mnyaturu, Mnyakyusa, Mnyasanzu, Msambaa, Mpare, Mchaga, Mngoni, Msukuma, Mbembe, Mhehe. Eh?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wagogo tumewataja? Wagogo, Wafipa, Wahaya. Mungu ni Mungu wa wote. Haleluya.
Amen.
Ni Mungu wa wote.
Wote.
Maana yake kila mtu anamuita Mungu. Hata kama sio Mkristo mwenzako, kila mtu anamuita nani? Mungu. Na kwenye haki yake akisimama atahukumu kama nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Na rehema zake zi juu ya kazi zake zote.
Na rehema zake zi juu ya kazi zake zote.
Amen.
Maana yake wewe aliyekuumba, hata kama wewe unakuta umwamini Mungu, lakini rehema za Mungu bado ziko juu yako.
Amen.
Yaani hata kama ni mpagani unaabudu miungu, lakini rehema za Mungu sometimes zinakuwa juu yako. Lakini sikushauri sana. Maana amesema ni Mungu juu ya miungu yote. Sio kwamba hakuoni unapoenda kujichanganya. Amen.
Amen.
Anaposema ni Bwana wa mabwana, maana anatambua, lakini yeye ni yote ya juu ya nini? Ya yote. Haleluya.
Amen.
Malizia, twende kwenye pointi ya 3.
Niendelee na 10.
9 tu. Haleluya.
Amen.
Tuko kwenye pointi ya kwanza, tumesema Mungu ni mtakatifu na wa haki. Pointi ya pili tumesema ana upendo na nini? Na huruma na neema.
Rehema.
Haleluya.
Amen.
Lakini pointi ya 4, Mungu ni mwaminifu na ni Mungu asiyebadilika. Hiyo ni pointi ya 4. Ni Mungu mwaminifu na asiyebadilika. Amen.
Amen.
Mwaminifu sana. Kama uaminifu unapimwa kwa asilimia, Mungu ni zaidi ya asilimia zote za kibinadamu.
Pointi ya nne, pointi ya tatu.
Pointi ya 3.
Wapi kumalizia?
Mungu ni mwaminifu na asiyebadilika. Ni sifa za Mungu. Unajua ukiwa na rafiki alafu ukamwamini kwa sababu ya uaminifu, inakupa nguvu, si ndio? Na inakupa tumaini. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni nani?
Mwaminifu asiyebadilika.
Mwaminifu na asiyebadilika.
Amen. Faithfulness and immutability. Kitabu cha Hesabu 23:19. Hesabu 23:19 na Waibrania 13 mstari wa 8. Habadiliki. Akisema amesema, akitenda ametenda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ana nguvu za kutenda. Tusomee basi.
Hesabu 23:19.
Ndiyo.
Mungu si mtu aseme uongo.
Mungu si mtu aseme nini?
Uongo.
Uongo.
Wala si mwanadamu ajute.
Wala si mwanadamu apate kujuta. Endelea.
Iwapo amesema
Iwapo amesema atalitenda.
atalitenda. Iwapo amenena
Iwapo amenena atalitimiliza au atalifikirisha.
atalifikiliza.
Amen.
Amen.
Ehe. Basi ishia hapo.
Amen.
Ehe, Waebrania 13.
Waebrania 13.
Mwacheni Mungu, mstari wa 8. Aitwe Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni
Mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu,
yeye, mwacheni, mwacheni Mungu yeye
aitwe Mungu, Mwacheni Mungu aitwe Mungu.
Baba. Amen.
Waebrania 13:8.
Ndio.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Yesu Kristo ni yeye, maana yake ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hana habadiliki. Haleluya.
Amen.
Habadiliki. Na Petro anatukumbusha, anasema kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Haleluya. Na anasema na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumie kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, nendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hili ni neno la Mungu na litusaidie kumwelewa, kuelewa tabia za Mungu. Lakini tabia ya mwisho ambayo tutaangalia, sio ya mwisho kwa sababu tunaweza tukagusa na ya mwisho leo. Mungu ana nguvu. Sababu tumesema kwenye ni uaminifu, lakini pointi nyingine ana nguvu. Sovereignty and power. Ana nguvu za kutisha. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni pointi ya 4. Sovereignty and power. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 17 na Ayubu 42 mstari wa 2. Yeremia 32:17 imesema Mungu ana nguvu. Amen.
Amen.
Ana nini? Ana nguvu.
Rudia pointi samahani.
Ndio hiyo nimerudia, ana nguvu. Mungu ana nguvu. Amen.
Amen.
Mungu ana nguvu, ni sehemu ya tabia yake.
Amen.
Ana nguvu. Yeremia 32 mstari wa 17 na Ayubu 42 mstari wa 4.
17.
Hebu tusome.
Yeremia 32:17.
Ndio.
Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi.
Anasema Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba nini?
Mbingu na nchi.
Mbingu na nchi.
Na kwa uweza wako mkuu,
Na kwa uwezo wako mkuu,
na kwa mkono wako ulionyooshwa,
na kwa mkono wako ulionyoshwa,
hapana neno gumu lisilo.
Hakuna neno gumu usiloliweza. Haleluya.
Amen.
Mungu ana nguvu za kutenda. Ana nguvu za ajabu, labda uandike hivyo. Ana nguvu za ajabu na za kutisha. Amen. Ili mashetani yasikutishe, mapepo yasikutishe, waganga wasikutishe. Haleluya.
Amen.
Unapomtumaini Mungu asiyowezekana, maana yake ana nguvu kuliko hao wachawi, ana nguvu kuliko hao waganga, ana nguvu kuliko miungu mingine yoyote. Haleluya.
Amen.
Ni kwamba hatujawahi kumruhusu adhirishe uwezo wake, adhirishe nguvu zake, kwa sababu ya kutokuamini kwetu, kwa sababu ya kujichanganya kwetu, kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini tunapomsimama na kumtafuta kwa uaminifu, kwa utakatifu, kwa uadilifu, yeye ni nani? Yeye ni nani? Anarudia huo mstari. Yeye ni nani? Ni Mungu mwenye nguvu zote. Haleluya.
Amen.
Nguvu duniani anazo, nguvu mbinguni anazo. Mbingu ni mali yake na vyote vilivyopo ni nguvu, anaweza kuvimiliki. Haleluya.
Amen. Nirudie.
Rudia.
Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi.
Ndio.
Kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako uliounyoshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza.
Amen. Ehe.
Niendelee.
Kama umemaliza sawa, lakini kama haijaisha endelea.
Imeisha.
Amen. Amen.
Amen.
Je, kuna neno gumu lolote? Simama mahali ulipo. Usilo liweza.
Wewe ni Bwana Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, tazama, wewe ni mwamba, Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote, lolote usiloliweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote, lolote usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Wote kuna, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Utazama, Ewe Yesu, wewe ni Bwana Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote, lolote usiloliweza? Usiloliweza? Paza sauti yako mbele za Mungu aliye mwaminifu, aliye mtakatifu, mwingi wa rehema. Mwambie una haja na yeye siku ya leo, ili apate kukubariki, apate kukugusa. Itakaseni mioyo yetu basi tukapate kujitakasa kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu ya uwezo wako. Wewe ni Baba mwema, wewe ni Baba mtakatifu, Mungu wa haki, Mungu wa upendo. Wewe ni Mungu unayependa watu wote, unayependa makabila yote, unayependa dunia yote, kwa sababu sisi tu kazi ya mikono yako. Ulituumba Bwana, ulituumba kwa mfano na kwa sura yako, e Bwana. Asubuhi ya leo Baba, tumesikia jinsi ulivyo na upendo mwingi, ulivyo na huruma, ulivyo mtakatifu, ulivyo mwaminifu. Nguvu zako zinaweza kutenda lolote utakalo, kama Ayubu alivyosema. E Mfalme, e Mungu wa rehema, tunatamani neema yako, tunatamani fadhili zako, maana hatuna haki tuwezeshaye kusogea patakatifu pako, bali tunakuja na damu ya Yesu, ile damu yenye uzima, ile damu ipatanishaye roho zetu, nafsi zetu. E Yesu wa Nazareti, ninakushukuru kwa sababu ya hiyo damu, kwa sababu ulivyokubali kuteswa pale msalabani, ulikubali aibu, ulikubali maumivu, ulikubali dhihaka, ulikubali ili mimi nipate kuhesabiwa haki, ili mimi nipate kumsogelea Baba aliye mwingi wa rehema, aliye mtakatifu sana, aliye mwenye nguvu za kutisha kuliko za nyati, kuliko za tembo, kuliko za simba, kuliko za tai, maana ana nguvu, yeye ndo aliviumba vyote. E Bwana wangu na Mungu wangu, asubuhi ya leo ninanyenyekea nikitamani nguvu zako, nikitamani mguso wako, nikitamani fadhili zako, nikitamani uwepo wako, hata kwa ajili ya watazamaji hao, hata kwa ajili ya watoto wako wa kiume na wa kike walio mahali hapa. E Bwana, neema yako ishuke juu yetu, fadhili zako zishuke, rehema zako Bwana, uwepo wako na nguvu zako, maana wewe ni Mungu ulivyosema Katika Zaburi ya 145 mstari wa 9 ulivyosema, wewe ni kweli, wewe ni Mungu kweli. Nguvu zako na uwezo wako zinapita nguvu za miungu mingine, zinapita nguvu za mabwana wengine, zinapita nguvu za kitu chochote kilichopo duniani na mbinguni, kilichopo katika usultani wala katika anga. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, tunakutukuza. Hakuna Mungu kama wewe, ushikae maagano yako na rehema zako upate kutukumbuka. E Bwana, fadhili zako ni nyingi juu yetu, fadhili zako ni nyingi juu ya watoto wako. Zishuke sasa, shusha fadhili zako, shusha baraka yako, shusha wema wako, shusha neema yako, ili Bwana majeshi siku ya leo tukuone ukigusa, ukifungua, ukibariki, ukiachilia watu wako kama mahali popote walipofungwa. E Bwana, kwa nguvu zako fungua watoto wako wa kike na wa kiume, hata mtazamaji yule, Mungu wa mbingu na nchi, huenda anapitia katika shida yoyote au katika kifungo chochote, kwa neno lako nalituma kama ulivyotuma katika Zaburi ya 120. E Bwana, nalituma neno hilo limfungue mama huyu, limfungue binti huyu, limfungue kaka huyu, limfungue binti huyu, mama yule aliyekaa nyumbani akitazama, anayesema Mungu wa rehema unikumbuke, rehema zako zishuke kama ulivyosema, fadhili zako na upendo wako ni mwingi kwa watu wako, kwa watu wote. Nami ninajua wewe Mungu ufungwi na mazingira, ufungwi na hali ya hewa, ufungwi na mtu yeyote. Unaweza kuokoa, unaweza kuponya, unaweza kutakasa, unaweza kubariki. Bariki Baba, bariki Mwokozi, bariki Jehova. Neema yako ipite, fadhili zako zipite katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu wa Nazareti, kama yule Bartimayo alivyosema, Yesu wa Nazareti, mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu wangu, ninaomba rehema zako zipite juu ya watoto wako hao, zipite Baba juu ya maisha yao, upate kugusa, upate kuponya, upate kuhuisha kile ambacho adui alikiharibu katika maisha yao, kile adui alichokizamisha katika maisha yao. Yesu, ukaponye, ukarejeshe afya njema, urejeshe uzima, urejeshe neema, urejeshe baraka, urejeshe kibali, urejeshe utukufu katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia mbingu sasa isikie sauti hii, iachilie baraka za watu hao, iachilie neema ya watu hao, iachilie ukombozi ya watu hao, iachilie hatima ya watu hao wanaokutazama, wanaokutumaini, wanaokutegemea. Yesu wangu na Baba yangu, Lord of glory, take your glory, take your glory, Lord, and bless your people and touch your people, redeem your people, redeem them, Father, redeem them, Lord. You are Lord Almighty. Touch them, Father, redeem them now. Etaramasikalariamose, katika jina la Yesu, sauti hii ipige kama radi mahali popote mtu aliyefungwa, aliyefungwa na magonjwa, aliyefungwa na mauti, yaachiliwe sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mauti yoyote ya mwili na ya roho, mauti ya kimazingira, mauti ya mapepo yaliyosababishwa na majini na mapepo na wakuu wa anga na wa giza, hamna nguvu kuliko Yesu, hamna uwezo kuliko Yesu. Ninaamuru mpigwe, mnaamuru mchomwe, wala msipewe nafasi tena kwenda kuharibu mahali popote. Ninashusha hukumu ya Yesu iwe juu yenu enyi mapepo, iwe juu yenu enyi mapepo na majini mlioshika maisha ya watu hawa, kwa jina la Yesu mteketezwe, kwa jina la Yesu mchomwe moto, kwa jina la Yesu mchomwe enyi mapepo, enyi majini, enyi maharibifu mliokaa juu ya mama huyu, mliokaa juu ya kijana huyu, mliokaa juu ya binti huyu, kwa jina la Yesu ninachoma, ninachoma kila kazi yenu, ninaiharibu isiweze kuinuka tena, wala isiweze kufuatilia maisha ya watu hao. Ninawafungua watu hao, ninawafungua mtazamaji huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mbingu na isikie wachawi wowote watakaokusanyika juu yako kwa ajili ya mafanikio yako, ninaamuru radi ishuke juu mbinguni iwateketeze, wala wasisimame tena, wala wasiruke tena, wala wasifanye tena uharibifu juu yako. Kuanzia sasa, kila agano la madhabahu ya giza iliyofanyika juu yako ninakukomboa sasa kwa damu ya Yesu. Ninachoma madhabahu yao, ninachoma kazi zao, ninaharibu kazi zao kila mahali walipokufunga, iwe makaburini, iwe katika ardhi, iwe katika bahari. Mungu ni Mungu wa yote, Mungu ni Mungu juu ya yote. Katika bahari anamiliki, katika nchi kavu anamiliki, katika anga anamiliki, katika miji anamiliki. Ninatuma radi ya kimungu, ninatuma damu ya Yesu ikufungue, ikuweke huru, ikufungue katika mahali popote. Uwe huru sasa, uwe huru, mwili wako ufunguliwe, nafsi yako ifunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea uzima wa Yesu, pokea neema ya Yesu, pokea uzima. Ubarikiwe wewe na uzao wako, ufunguliwe wewe na watoto wako, ufunguliwe mashambani, ubarikiwe kila mahali. Kuanzia sasa, magonjwa yasikuone, magonjwa yasikutese wewe na uzao wako. Ninakubariki wewe, ninakubariki na wewe mtazamaji, pokea neema ya Yesu, pokea uzima wa Yesu, pokea kibali, pokea neema, pokea afya njema, pokea uzima, pokea afya, pokea afya, afya mifupani, afya kwenye mwili, afya kwenye moyo, afya kwenye ubongo, afya kwenye maisha yako, pokea kwa jina la Yesu. Afya kwenye ini, wewe uliyeteseka na presha na sukari na kansa, kwa jina la Yesu ninatuma neno lenye uzima ikufungue sasa, ikuweka huru sasa na magonjwa yote yenye majina na yasiyo majina. Ninalituma damu ya Yesu ikufungue, kwa kuwa Mungu anawapenda watu wote. Upate kumkubali Yesu akufungue sasa, upate kumpa Yesu moyo akufungue sasa. Funguliwa moyo, funguliwa nafsi kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma damu irejeshe vyote, irejeshe uzima, irejeshe baraka, irejeshe kibali juu ya maisha yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neema hii. Asante kwa sababu ya baraka zako, asante kwa sababu ya utukufu wako. Ninaliinua jina lako, jina lenye nguvu, kwa sababu umetenda mambo makubwa. Ninaliinua jina lako. Asante kwa sababu ya baraka hizi. Na siku ya leo tarehe 10 na ijulikane mbinguni na duniani ya kwamba watu hawa walioko hapa wote wamefunguliwa. Sema amina. Wamefunguliwa roho zao, wamefunguliwa nafsi zao, wamefunguliwa hatima zao, wamefunguliwa baraka zao, wao na watoto wao, wao na vizazi vyao, kwa jina la Yesu Kristo. Adui aliyekuwa amekufunga ninamharibu, ninakufungua kwa jina la Yesu. Yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Haleluya. Hebu cheki mwili wako, sitaki utoke na magonjwa. Mfalme wa wafalme yuko hapa, Bwana wa mabwana yuko hapa, Mungu mwenye nguvu yuko hapa, ili akuguse na kukuweka huru katika jina la Yesu. Tangaza ushindi, sema e Yesu, Yesu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya rehema zako, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni Baba uliye mwaminifu. Ongeza sauti, uliye mwaminifu. Simama kama umekaa. Wewe Baba, ninainua mikono yangu na saa hii nikiita rehema zako, fadhili zako, upendo wako, mguso wako juu ya maisha yangu, uniguse, unifungue mahali popote adui aliponifunga, adui aliponifunga, alipofunga baraka zangu, alipofunga maisha yangu, kwa damu ya Yesu ninakubali uwezo wako, nguvu zako zinisaidie. Wewe ni Mungu uliyeumba jua, uliyeumba dunia, uliyeumba sayari na vyote. Ninakuita kombozi wangu, msaada wangu, unisaidie, unifungue na kuniokoa. Kuanzia sasa, kuanzia sasa nakubali neema yako, fadhili zako, huruma yako iniguse, iniguse, iguse moyo wangu, gusa moyo, iguse moyo wangu, iguse moyo wangu, gusa moyo wako, iguse moyo wangu na kunisafisha. Ondoa uharibifu wote, gusa moyo, gusa, ondoa uharibifu wote uliopandwa Na shetani na mawakala wake kwa jina la Yesu. Ninasema na moyo wangu, ninasema na moyo wangu, kuanzia leo, kuanzia leo, damu ya Yesu ipite, inisafishe, inisafishe, iondoe maharibifu, iondoe uchungu, iondoe hasira, iondoe ghadhabu na kila namna ya uharibifu. Moyo huu ninakumilikisha Yesu, utawale moyoni mwangu, unibariki, unifungue kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, ee Yesu, kama kuna uharibifu uliofanyika juu ya akili yangu, juu ya akili yangu, juu ya akili yangu, kwa damu ya Yesu na kupigwa kwako, ninajifungua fahamu zangu na damu ya Yesu. Natakasa akili yangu, fahamu yangu na damu ya Yesu. Ninatakasa maisha yangu na ufahamu wangu uwe huru. Magonjwa yote yaliyopandwa kupitia kichwa, kupitia mishipa, ninaamuru damu ya Yesu inisafishe, iniokoe, iniuponye kwa jina la Yesu. Akili yangu, moyo wangu, fahamu, maisha yangu na mwili wangu ninaitakasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa magonjwa hayana mamlaka juu ya mwili huu, juu ya nafsi yangu, juu ya maisha yangu, maana naruhusu damu yenye nguvu, damu ya Yesu ya Agano Jipya ipenye, ipite, initakase, iniponye, irejeshe afya yangu, irejeshe uzima wangu, irejeshe neema yangu, irejeshe kibali cha Mungu. Mungu wangu uliyeviumba vyote, una nguvu. Sawa sawa na Isaya, sawa sawa na Zaburi 145 mstari wa 9, uliviumba vyote, unaweza kuniponya, uniponye, unitakase na kuniweka huru kwa jina la Yesu. Amen. Basi upokee uzima wako, pokea afya njema, pokea baraka zako. Ninaachilia kuanzia sasa baraka za Mungu zilizo katika Kristo Yesu ziambatane na wewe. Uinuliwe kutoka chini kwenda juu, uwe wa juu katika kila kitu. Upokee hekima ya Mungu, upokee neema ya Mungu, upokee fadhili za Mungu, upokee kibali cha Mungu, wewe na uzao wako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hakika Zaburi ya 23:6, hakika wema wa Bwana na fadhili zake fuata siku zote za maisha yangu, nami nitaketi
Nyumbani mwa Bwana siku zote
tena. Amen. Neema
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
Basi Mungu wa mbingu awe nawe, akufadhili. Wiki hii kapate kuwa ni wiki ya ushindi, ya baraka na neema. Haleluya. Maadui zako wakuone ukiwa juu tu, wakuone ukipanda juu tu, wakuone ukitoka utukufu kwenda utukufu, na wakamsujudu Mungu wako, maana ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana. Tembea kifua mbele, usiogope, usilie, usifadhaike, amini tu. Amen. Amen. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Amen.